Sehemu ya tano.
Na kukaribisha katika sehemu nyingine ya simulizi inayokwenda kwa jina la Baikoko. Katika sehemu iliyopita tulishia pale ambapo katika ule usiku ambao Sudy alikuwa amekubali kulala na Asia, ndio katika usiku huo huo akawa amefika Rama akiwa na mtu mwingine. Akawa akigonga sana mlango, lakini mlango haukufunguliwa. Sudy akajikausha akiwa na Asia mle ndani. Ndipo Rama akaamua kuuvunja mlango. Alikuwa na hakika kabisa kuwa huenda pale ndani alikuwepo Sudy akiwepo na Asia. Tuendelee. Mlango ukawa ukigongwa kwa nguvu sana. Wakati huu Sudy akajikuta akiwa ameanza kujutia maamuzi yake ya kukubali tena kulala na Asia pale. Sudy akamwambia Asia, "Sasa nipe begi yangu hiyo haraka haraka." Asia akamsogezea begi Sudy, kisha Sudy akampa mgongo Asia, akazuia asione alichokuwa anataka kukifanya. Ndipo Sudy akaifungua begi yake na kutoa kopo lake dogo ambalo lilikuwa na mitishamba mingi sana. Akatoa moja ya dawa haraka haraka, ile ambayo awali aliiweka katika kiganja chake na kuanza kuifikicha. Huenda ilikuwa ni dawa ambayo alikuwa akiamini kuwa kwa namna moja au nyingine inaweza kumsaidia. Lakini katika wakati ambao Rama alikuwa akiendelea kugonga mlango pale nje, mara ikasikika sauti kutoka pembeni, "Nyie mnafanya nini hapo?" Hapa Sudy akaacha ambacho alikuwa akikifanya na kusikiliza kwa makini sana. Ndipo akaisikia tena sauti kutoka nje ikiuliza tena, "Vijana nyie ni wakina nani na mbona mnavunja mlango siku saa hizi? Nyie ni wezi eh?" Akaongea na kisha akaisikia sauti ya filimbi kutoka nje, na kisha akifuatiwa mayowe ya kuita mwizi mwizi. Huku ndani Sudy na Asia wakasikia vishindo vikiwa vinatoka pale mlangoni. Asia akavuta pumzi ndefu na kujisemea, "Da, asante Mungu." Hapa ndipo Sudy naye akarudisha kopo lake haraka ndani ya begi na kulifunga, kisha akaliweka pembeni na kufungua mlango. Huko nje kulikuwa na watu kadhaa ambao tayari walikuwa wamekwisha kukusanyika. Lakini mara baada ya Sudy kutoka, wengine wakamuuliza, "Ina maana kweli wewe hujasikia wakati huu mlango unavunjwa?" Hapa Sudy akaamua kudanganya, "Nimerudi nikiwa nimechoka sana. Hata hivi sijasikia swala lolote lile." Mzee mmoja akadakia, "Yaani kama ningechelewa kufika hapa ndio kwanza walikuwa wanamaliza kuvunja huu mlango, na kama ndio ulikuwa umelala hivyo wangekudhuru, au mnafahamiana nao hawa kijana?" Hapa Sudy akasita kidogo, lakini akakataa. "Amna, ndio kwanza mimi mgeni hapa mjini, hata sijuani na watu, sijui hata nani huyo ambaye alikuwa anagonga." Aliongea katika namna ambayo ikiwa wangezingatia matamshi yake alikuwa amejichanganya Sudy. Mara baada ya kurudi ndani, Asia akamwambia, "Itabidi tujitahidi kesho mapema sana tuhame hapa Sudy. Hapa najua lazima watarudi." Sudy hakujibu lolote lile, sababu moyoni mwake alikuwa bado hajui ni lipi hasa aliamue, ikiwa ni kweli kuwa na Asia au la. Hasa alipowaza juu ya usalama wake akajikuta akiwa njia panda zaidi, licha ya kuwa alikuwa tayari amekwisha kuanza kumpenda Asia. Kesho yake asubuhi sana, Asia na Sudy wakaanza mchakato rasmi wa kuhama, sababu walihisi kuwa kuendelea kuwepo pale ilikuwa ni hatari sana. Kulikuwa na hatari kubwa ambayo ilikuwepo mbele yao, na kwa kumtazama haraka haraka Asia, inaonekana kuna jambo ambalo alikuwa akilijua zaidi kumuhusu Rama, lakini hakuwa tayari kuliweka wazi kwa Sudy. Wakapanda gari tena mpaka Tegeta katika chumba ambacho Asia alikuwa amekwisha kukitafuta siku moja iliyopita. Kisha wakatoka na kuelekea sehemu ambazo zinauzwa thamani pale Tegeta, ambapo wakanunua kitanda na kukifunga katika chumba ambacho walikuwa wamekipata na kununua baadhi ya vitu muhimu kwa ajili ya ndani.
Ilikuwepo jiko dogo la gesi. Hela zote alikuwa akitoa Asia. Sudy alikuwa hana kitu chochote mfukoni. Muda mwingi Asia uso wake ulionyesha furaha sana, lakini haikuwa hivyo upande wa Sudy ambaye muda mwingi uso wake ulionyesha wasiwasi dhahiri licha kuendelea kuambatana na Asia. Ilipotimia majira ya saa 11 jioni, Sudy akamwaga Asia kuwa anahitaji kurudi Mbagala ili aende akachukue begi lake. Sasa itabidi mimi nirudi Mbagala ili nikachukue begi yangu na kumwaga yule mwenye nyumba pale. Haitakuwa busara kama nitaondoka kimya kimya, aliongea Sudy wakiwa wamekumbatiana na Asia kitandani. Asia ambaye akamwambia, "Hapana bwana, mimi naomba tu uende Kesho Tuzindue kitanda chetu saizi." Hapa Sudy akacheka na kumsukuma Asia, "Unavyopenda sasa." Wote wakacheka na kurushiana mabusu mengi sana. Kisha Sudy akamwambia, "Amna bana, mimi nadhani ni muhimu niende leo. Si unajua bado vidonda vyangu hivi havijapona vizuri. Isitoshe kwenye begi yangu mle ndio kuna dawa ambazo inabidi nizitumie. Inabidi niende alafu nirudi haraka nije nikupe unachokitaka." Aliongea huku akitabasamu Sudy, lakini Asia akamwambia, "Bwana, basi tuende wote." Hapa Sudy akamwambia, "Hapana Asia, si unajua kule hata usalama ni mdogo. Alafu hatutakiwi kwenda wawili. Wewe nisubiri hapa nikute umejiweka tayari, umeniandalia na maji na mimi ya kuoga. Nikifika nioge tu, nisiwe na muda wa kupoteza, nioge chapu alafu nikufurahishe." Asia alikuwa muda mwingi akimtazama usoni Sudy, alikuwa amezama kabisa kwa Sudy. Ndani ya muda mfupi sana ambao alikuwa amekwisha kuonana, lakini alikuwa amekwisha kukolea barabara kabisa pasi kujali hata mazingira walioonana. Asia huku akionyesha tabasamu pana sana akamwambia Sudy, "Sawa basi, usichelewe please." Sudy akambusu mdomoni Asia na kumwambia, "Usijali, nitajitahidi niwahi kwa ajili yako." Asia akafungua mkoba wake na kutoa noti ya shilingi 10,000 na kisha akamkabidhi Sudy huku akimwambia, "Naomba ujitahidi ukiwa salama. Kama litatokea lolote tafadhali naomba tuwasiliane mapema sana." Sudy akaipokea na kumwambia, "Sasa ni nani wa kunisumbua mimi? Nitapiga nivuruge Mbagala yote ile." Asia akacheka sana na kumwambia, "Wewe wakati jana usiku wamekuja ulitaka kujificha ndani ya begi la nguo. Toka wewe, yaani pale wasingekuwa watu kutokea, wangejaribu tu kuingia pale wakina Rama, ungeona shughuli yangu." Akaongea Sudy huku akijichekea mwenyewe. Kisha Sudy akatoka tayari kurudi Mbagala kwa ajili ya kuchukua vitu vyake kadhaa ambavyo vilikuwa vimebaki pamoja na kumuaga mama mwenye nyumba. Baada ya muda kama wa saa 1 na dakika 45, Sudy alikuwa amekwisha kufika Mbagala, lakini mara tu baada ya kushuka kwenye gari kuna mtu akawa amemuona na kumpigia simu Rama kuwa amemuona Sudy akiwa anashuka kwenye daladala. Kumbe Rama alikuwa amedhamiria mno kumpata Sudy na kumuua kama ambavyo awali alikuwa amejiapiza mbele ya Asia, kutokana na kuwa aliamini kuwa Sudy alikuwa amemchukulia Asia wake, na ni kweli ilikuwa hivyo, licha kuwa katika nyakati zote Asia alikuwa akizungumza kuwa Rama alikuwa akimlazimisha kuwa naye. Sudy akiwa hana hili wala lile, akaanza kukatiza mitaa akielekea katika geto lake bila kujua kuwa alikuwa akifuatiliwa nyuma, na wakati huo kagiza kalikuwa tayari kamekwisha kushika hatamu. Katika mmoja ya kona akiwa anakatiza Sudy, mara akapigwa na kitu kizito kichwani, na ndani ya muda mfupi sana akawa amezirai. Na alipokuja kupata fahamu alikuwa kwenye nyumba moja kuukuu kidogo ambayo kuitazama tu haraka haraka haikuacha shaka kuwa lilikuwa ni eneo ambalo halikuwa salama hata kidogo.
Alipopiga jicho katika meza ambayo ilikuwepo mbele yake, kulikuwa na bangi nyingi mezani, pombe pamoja na pakiti ndogo ya madawa ya kulevya aina ya heroin. Lakini Sudy hakuweza kuyatambua, na pembeni kulikuwa na bastola pale mezani. Alikuwa amekalishwa kwenye kiti akiwa amezungukwa na vijana kadhaa, na alipojaribu kutupa macho pembeni yake alikuwepo Rama ambaye akamwambia, "Aisee, Sniper, umenifanya nikeshe leo nikikusubiri uamke. Mbona umechelewa hivyo kuamka? Alafu lazima Asia atakuwa na wasiwasi sana. Naona anakupigia simu nyingi sana hapa." Alikuwa akiongea Rama huku akiwa ameshika simu ya Sudy. "Inaonekana anakujali sana eh? Umempa nini?" Akaongea Rama huku akitabasamu, kisha akamsogelea Sudy pale ambapo alikuwa amekaa. "Mbona hunijibu au ndio dharau mzee?" Akaongea Rama huku akitabasamu. Sudy alikuwa akimtazama tu asijue aongee nini. Licha ya kuwa alikuwa na hofu sana, hasa alipokumbuka wakati ule ambapo aliponusurika kifo kutoka kwa Rama, katika wakati ambao Rama alikuwa amemfumania na Asia. Sasa mimi nataka tuongee kirafiki tu, lakini ikishindikana kwa upande huo sio mbaya, hata upande wa kukukamua mpaka ufe na asijue mtu yoyote yule, na uweza pia. Ngoja nisikupotezee muda wako, nataka kujua umemficha wapi Asia. Sudy hakujibu lolote lile, akawa akimwangalia tu Rama ambaye alikuwa akiendelea kumtwisha msururu wa maswali. Kijana mmoja ambaye alikuwa na Rama akanyanyuka alipokuwa amekaa na kumfuata Sudy ambapo alikuwa amekaa. Akataka kumpiga lakini Rama akamwambia, mwache tu, usimpige, ili swala ndogo sana. Ataongea tu kwa namna yoyote ile, nyie tulieni kwanza, najua sio msumbufu huyu. Ndugu yangu mimi sio msumbufu, msitake kumfanya aonekane ni msumbufu. Akaongea Rama huku akirudi nyuma taratibu na kuchukua sigara moja kutoka pale mezani, kisha akaiwasha na kuanza kuivuta huku akisogelea pale ambapo alikuwepo Sudy. Alipomfikia akaichomoa sigara mdomoni na kuzunguka nyuma ya Sudy, kisha akaongea kimasiara, mbona kama nimechukua sigara ambayo sio sahihi. Akaishika sigara mkononi Rama, kisha akaizimishia kwenye shingo ya Sudy. Sudy akaugulia maumivu makali sana na kupiga kelele nyingi sana, lakini watu wengine ambao walikuwepo pale ndani wakawa wakiangua vicheko. Mara baada ya kuhakikisha kuwa sigara ilikuwa imezima kabisa, Rama akamwambia, kumbe ni ile ile ambayo naitumiaga, nisamee bwana, ngoja niiwashe tena. Rama akaiwasha tena, kisha akarudia tena, mbona radha kama sio yenyewe? Akaitoa tena mdomoni na kuizimishia pale pale kwenye shingo ya Sudy. Sudy akalia sana, ayayayaya, najua unaumia, nisamee mimi bwana. Rama alikuwa akiongea maneno ya mzaa, lakini huku akimgawia maumivu makali sana Sudy. Baadaye akamwambia, sasa ngoja tuache huo utoto, tujadili mambo ya serious, aliongea Rama. Ehe, Asia umemficha wapi? Sudy bado hakujibu, alikuwa akilia tu kilio cha kwikwi kutokana na maumivu ambayo alikuwa akiambulia. Mara baada ya kuona hazungumzi lolote wakati huu, Rama akaanza kumgawia kipigo kikali Sudy. Akampiga ngumi nyingi sana kiasi cha kumdondosha hata jino moja la mbele Sudy. Lakini bado Sudy hakuwa tayari kusema ni wapi yupo Asia. Mara baada ya kipigo cha muda kidogo, Rama akamwambia mmoja ya vijana ambao walikuwepo pale pembeni, akamwambia, oya Gado, nipe dawa hiyo tumpumzishe kwanza, zoezi litaendelea kesho, litaendelea taratibu mpaka atasema tu. Ukaletwa unga wa madawa ya kulevya aina ya heroin yakiwa kwenye kijiko, kisha wakamshika kwa nguvu Sudy na kumnusisha yale madawa, kisha wakamfungua kamba na kumwacha atulie tu, wakiamini kuwa hawezi kutoroka kwa sababu hakuwa na uzoefu katika matumizi ya madawa ya kulevya. Sudy ambaye ndani ya muda mfupi sana akawa ameanza kuwa na kizunguzungu, Lakini katika wakati ambao akili ilikuwa ikianza kupotea, mara akasikia sauti ya kina Rama na wenzie wakiwa wanazungumza. Da, mambo ya kitenge sana haya, tumechomeshwa, polisi wamefika. Hapa Sudy akasikia vishindo vya hapa na pale kutoka katika eneo ambalo alikuwepo, na katika wakati wa mwisho kabisa akasikia sauti ikiongea kwa ukali, wote mpo chini ya ulinzi, lala chini. Licha ya kuwa alikuwa amelewa Sudy, lakini akahisi mikono yake ikiwa inavutwa kwa nyuma na kisha akawa amefungwa pingu. Hapa akawa amepoteza fahamu Sudy na hakuelewa nini ambacho kiliendelea mara baada ya hapo. Itaendelea. Tukutane katika sehemu inayofuata ya mkasa huu wa kusisimua uliotungwa na kusimuliwa nami mtunzi wako mahiri na msimuliaji wako ninayekwenda kwa jina la Lusajo Oland. Napatikana kupitia WhatsApp namba 0652684407, lakini pia unaweza kunipata kupitia ukurasa wangu wa Instagram, natumia Oland_VFX, yani OLAND_VFX. Asante kwa kuwa pamoja nasi kupitia Jabali Media. Ikiwa bado huja subscribe, ningependa kukukumbusha usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pia. Asante kwa kuwa pamoja nasi.